Mradi unaitwa Food System Land Use and Restoration, ndio maana FOLUR, lakini kwa jina la Kiswahili ni mifumo ya chakula, matumizi bora ya ardhi, maji na urejeshaji wa mandhari ya misitu ya Tanzania, ndio FOLUR. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi na waheshimiwa waalikwa wote, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa pamoja katika pande zote mbili za muungano zinatekeleza huu mradi wa FOLUR. Lengo kuu hasa la mradi huu ni kurejesha mandhari ya misitu, lakini mheshimiwa, kama unavyojua mwanzo na waheshimiwa waalikwa kwamba hatuwezi tu tukasema tukarejeshea katika sekta moja. Kwa hiyo wenyewe hao tutakuja kuona wao wale waanzilishi wa Umoja wa Dunia wa World Bank, hao mfuko wa dunia wa mazingira GEF ndio wafadhili wakuu. Sasa hivi hawataki kufanya kazi kisilos, kila mmoja akifanya kivyake vyake tu, lazima kuwe kuna jumuishi. Naona tangu jina lenyewe la mradi ikawa mifumo ya chakula, matumizi bora ya ardhi, maji pia na misitu, tukaunganishwa kwa pamoja. Kwa hiyo lengo kubwa sana lilikuwa la mradi kuzuia ukataji na ufyekaji ovyo wa misitu katika mandhari ya mikoa yote mahususi ya mradi kama ilivyofanywa, lakini pia kuimarisha usimamizi uwiano wa ardhi na maji, lakini kurejesha ule uoto wa asili uliopotea na kuweka mnyororo endelevu wa mpunga, kwa sababu kinachoelezewa hapa ni food system, ile uendelezaji wa mifumo ya chakula. Hapa tunaendeleza zaidi mfumo wa chakula ambao ni mpunga. Vipi tunakwenda na mabadiliko ya tabia nchi tuliokuwa nayo.
Kwa pamoja tunaweza tukaanda pamoja na tukaijenga kaskazini yetu, mkoa wa kaskazini wetu ukawa wa mfano na wa kuvutia, na nikiamini kwamba kupitia uzinduzi wa jukwaa hili tutakwenda kutengeneza jukwaa lingine.
Leo ni siku ya uzinduzi na tuko hapa kwa ajili ya shughuli hiyo, sio siku ya hotuba. Naomba nichukue fursa hii kuwashukuru tena watu wa mradi wa FOLUR, wageni waalikwa waliohudhuria hapa, na kwa vile kipindi hichi ni cha mpito, jukwaa litakuwa chini ya Secretariat ya Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo. Nina hakika kuwa tupo mikono salama.